Haya ni makubwa na machache ambayo maybe huyafahamu kumhusu Gigy Money pamoja na mwanetu Chuma, ambapo before ya hiyo video iliyovuja kukufikia ama kutufikia kwenye mitandao, kuna haya matukio ambayo yalikuwa yanaendelea kabla ya wao kuelekea hata huko kwenye hilo tendo ambalo limetufikia sasa. Kiukweli imegundulika pia kwamba Chuma ni moja kati ya wanaume ambao wamekuwa wakitumia pesa zao nyingi sana hasa kwenye mambo ya starehe. Just imagine, kwa mfano kwenye hii video ambayo alikutana Chuma nafikiri akiwa na Gigy Money, wapo maeneo ya Bata hapa wanaenjoy. Nafikiri itakuwa kama kidimbwini hivi. Hapa Chuma unaona anatoa hela. Kwa mfano anamwambia Gigy Money, kila kiss moja ambayo utakuwa unanipiga nitakupa dola 100, ambayo ni kama 200,000 hivi na kitu. So just imagine kiss moja tu wanapewa 200,000. Hii ilikuwa ni njia pia nafikiri ya kumwandaa Gigy Money kisaikolojia kwa ajili ya kuzipokea hizi pesa. Ndio maana kuna video moja ambayo inamuonesha Gigy Money akiongea na Chuma kwamba nakuamini sana, nakuamini na naamini pia hautoweza kunifanyia kitu kibaya. Akimaanisha pia baada ya yote ambayo nafikiri wameyafanya and stuff like that. Mambo ni mengi sana mtazamaji, utamfahamu Chuma leo kidogo at least kwa undani huyu jamaa, namna ambavyo tu hii video imelink. Lakini nimeona pia Chuma ameeleza kwamba yeye hahusiki na uvujishwaji wa video ya Gigy Money kwa Mange Kimambi, na amesema atahakikisha anamfunga Mange Kimambi. Bana, hivi ndivyo mambo yanavyokwenda na hii ndio dunia yetu. Yaani da dunia bana iko na vitu vingi sana, but huwa mara nyingi nikiona hivi nakumbuka tu maandiko sometimes wanasema tupate muda hata wa kwenda kwenye makanisa. Bana, wanasema dunia bana inapoelekea mwisho huku tutayashuhudia mengi sana. Siku hizi ni normal sana. Unajua kwa mfano ukimtazama Gigy Money, sisi hata tumemfahamu, kitu ambacho sisi hatukuwahi kuona kwenye mwili wake ni hili tu tukio ambalo limeonekana sasa hivi live kwenye hizi video ambazo zimevujishwa. Lakini Gigy amekuwa ni mtu wa kuweka mwili nje sana. Lakini nimeona pia moja kati ya jambo ambalo watu wengi wanamlaumu ni yeye kusema haya yote ameyafanya kwa sababu ya mwanae. Na niliona pia mwanae Tumbarukani anasema usimvishe mwanao mzigo la miba. Yaani haya ni kumvisha vitu vibaya, kusema umefanya haya kwa ajili ya kuhakikisha yeye anakuwa safe. Na hii ni mitandao inatunza sana kumkumbu na watoto bana huko wanakoshinda siku hizi, hata hawa watoto wanajua kutumia sana hizi smartphone. So you never know, leo kuna mtoto mdogo anamtazama mama yako na kesho stories zinakuwa nyingine. So hizi vitu vipo sana bana. Chuma kwenye hii video ukitazama vizuri anaonekana akigawa sana pesa kwenye haya matukio. Lakini moja kati ya jambo ambalo nimekujuza ni yeye kusema kisi moja atakupa 200,000. Sasa unafikiri Gigy Money alikuwa na uwezo upi wa kupinga? Lakini pia nimeona Gigy ameeleza kwenye interview yake kwamba kuna muda hata alikuwa anakosa kodi ya nyumba yake, aliwahi kumuomba Diamond Platnumz, lakini bro akamkazia akamwambia sina. So anaeleza pia changamoto ambazo yeye amekuwa anazipitia na zinapelekea pia kufanya hata hayo ambayo ameyafanya. Kwenye maisha bana, hakuna kitu kigumu kwa binadamu kama kufikia tukio la sehemu zako za utupu kuwa public na mtu yeyote, kwa sababu kila mtu anaweza kudefine anavyoweza. Ndio maana tulivyozaliwa tulikuta zina jina, watu wanaziita sehemu za siri, lakini watu kama kina Chuma hawa wamegeuza kuwa sehemu za wazi. Kwa hiyo bana, kwenye maisha ya Chuma yapo mengi sana ya kusikitisha kiukweli. Bana, mimi nakumbuka Chuma kipindi fulani wakati kuna skendo ya Wema Sepetu kukosa gari, huyu jamaa aliahidi, alisema anakuja Tanzania kwa ajili ya kumnunulia Wema Sepetu gari. Sasa Wema kama angeavagaa, huenda hii video sasa hivi ingekuwa ya kwake. Sijui kama unanielewa. Kwenye baadhi ya video ambazo zinatembea sana kwenye Instagram account, Chuma aliahidi pia atamnunulia Wema Sepetu gari. Ndio maana nimesema maybe hili la sasa hivi ambalo limemkuta Gigy lingekuwa la Wema sasa hivi. Bana, anahusishwa pia dada yetu Amber Lulu kwamba alikuwepo karibu sana wakati tukio hili linatokea. So Chuma amekuwa akiendelea pia kufanya hivi, lakini jambo jingine usilolijua pia kuhusiana na Chuma, bana, huyu jamaa anatajwa kwamba anadate sana na wanawake wa kizungu, hasa hawa wazee wenye pesa. Akishapata pesa basi anakuja kuzitumia na watoto wadogo wadogo kama kina Gigy Money huko Bongo, maisha yanakuwa yanaenda poa sana bana, dunia iko hivyo. So before ya kuelekea huko faragha, walianzia huku kwa sehemu ya starehe Enjoy wakimwaga pesa na nini, and after that mission wao wakaenda kumalizana na video, hatimaye ikawa imetufikia. Unajifunza nini kwa wanaume? Kwa sababu sisi pia muda mwingine sio binadamu. Niandikie chochote utakachokuwa nacho, tuende. Asante sana.